Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena tunakuletea maudhui mujarabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ayi insanin yaqifu fi tariqi najahika au fi tariqi mustakbalaka. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, maudhui hii inahusiana na kila mwanadamu yoyote ambaye anasimama katika njia yako, ya mafanikio, anakuwa ni kizuizi, anakuwa ni fitna, au fi tariki mustakbalaka, au katika njia ya mafanikio yako na mustakbali wako na ndoto zako, yeye anakuwa ni kikwazo, aidha kwa kuleta fitna au kuleta mambo mabaya ambayo yanaweza kusababisha wewe ukakwama, ili mradi tu aone wewe unarudi nyuma ama unadondoka kimaisha. Sasa kwa mtu kama huyu au kwa watu kama hawa, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ninakupa dawa yao ni hii hapa. Iqra hadhihi alaya, soma aya hii 70 mara, mara 70, baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 na kufanya istighfar mara 100, kisha utaisoma hii aya ambayo nakuelekeza hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaisoma mara 70. Aya yenyewe ipo katika suratu Ibrahim aya nambari 15 inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid. Surat Ibrahim aya nambari 15. Aya hii utaisoma mara 70, utaisoma mara 70. Na baada ya kumaliza kusoma mara 70, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaomba dua yako sasa. Utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye anakuwa ni kikwazo katika mafanikio yako, katika njia zako, katika shughuli zako, katika mustakbali wako na mafanikio yako na malengo yako, kila yote ambaye anasimama kwa lengo la kukudondosha, kwa lengo la kukurudisha nyuma, basi Allah tabaraka wa taala aweze kumshughulikia mtu huyo kwa idhini yake na kwa kupitia aya hii ambayo utaisoma. Utaomba dua yako pale, basi wote wale ambao wanakufanyia mambo hayo washindwe kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, utaona maajabu. Aya hii ni mujarabu sana, hakuna atakayeweza tena kukuletea fitna. Hata wakijaribu kufanya vipi watashindwa, na utaendelea kusonga mbele kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Aya hii ichukueni ndugu zangu na muifanyie kazi, na utaratibu huu ambao nimekuelekeza hakika ni mujarabu sana. Tunaishi katika maisha ambayo wengi waliotuzunguka hawapendi kuona mafanikio yetu, hawapendi kuona kwamba unasonga mbele, bali wanapenda waone unadondoka na unapata tabu. Wao ndio furaha yao. Sasa ili kuwaondosha watu kama hawa na kuwasambaratisha watu kama hawa, basi tumia njia hii biidhnillahi tabaraka wa taala. We ukiona tu, hata kama ni kazini kwako, ni nyumbani, ni wapi, ukiona tu watu wanaanza kufuatilia maneno maneno yamekuwa mengi, mara hivi mara hivi, basi kaa kitako, wasomee aya hiyo baada ya swala ya Mtume na istighfar mara 70. Na hii utaifanya limuddat sab'at ayyam, utaifanya kwa muda wa siku 7, utakuwa umesambaratisha kila kitu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.